Yako. Hello guys, kumbuka ni Blessed Media Show ukiwa na mimi DK Blessed, na kumbuka leo tutakuwa nafanya interview yetu na Jubal Classic. Wala ambao Jubal Classic anaishi maeneo na tutakuwa tunaenda kwake kujua vile anaendelea, alafu jua amenyamaza sana tangu atoe ngoma na Veka, amekuwa ametupotea sana. Alafu kumbuka kama Blessed Media Show tutakuwa tunafanya naye maswali tukimuuliza moja mbili tatu. Karibu kwa kipindi, natumai mtafurahia. Guys, Jubal Classic.
Hey, watu wa kamera manze.
Ai, Jubal.
Nawaogopaga sana.
Jubal, tulikuwa tunakuja kwako. Sasa hata huwezi sema karibu.
Ah, nilikuwa nishatoka. Nimefunga nikasema nitoke kidogo. Tuingie kazi.
Yes. Okay, Jubal.
Yeah, man.
Nadhani unanijua. Hapa DK Blessed.
Yeah, EDK mwenyewe manze. Mtu wa udaku.
Okay. Jubal, eh?
Yeah, bro.
Kama mtu labda anakuangalia mara ya kwanza kwa kamera aweze kukujua. Yes.
Mimi naitwa Jubal, the Western Prince, the Scandalous Prince.
Yes.
Nilikufanyia ngoma ya Dema, Hello, nyingi Uranyo zote, Moyo Kangu, all that. So tuko kwa hii industry. Wase wengi wananijua, najua wananifollow on my Facebook page, my IG, my TikTok, Jubal tu hivyo.
Yes. Okay, Jubal. Alafu unakaa maeneo gani? Cause tu okay, tumepotea potea.
Hapa hivi tuko
Cause tulikupigia simu sijui umefunga simu ama nini.
this yeah.
Yeah, ilifaa tufanye enda vijana.
Weekends napenda kuwa off, nikikula raha yangu pole pole, sitaki ma stress.
Yeah. Yes. Eh.
So mimi nakaa huku hivi, ndio nijue huku kunaitwa Shell.
Yes.
Yeah, Shell. Nakaa kwa hiyo apartment ya pale. Na yeah, huku ndo naweza sema huku si home, home ni sikataa, but hapa hivi ni penye tunatafutia sasa. Unajua ukishakuwa unatoka home, unajitafutia maisha yako bro.
Eh, una Then nikuuliza hivi. Muziki inakupelekaje? Cause mimi nikikujua, nilikujua kwa ngoma ile ya ilikuwa inaitwaje?
Ah,
Umenibana.
umenibana. Hiyo time ya kamoyo kangu na nekesa.
Yeah. Yeah. Na Nekesa.
Yeah, mziki iko poa, mziki iko poa, tunaipush.
Muziki imekupelekaje? Yes.
Tunangojaga tu ile siku Mungu atasema imefika. At least to blow out there, but huko home tumemaliza, tuko fresh, nimeachilia pia ngoma. Nilikuwa nimenyamaza for some time, nilikuwa na issues na ya one year nilinyamaza, nilikuwa na issue na my previous management.
Yes. Around 1 year. Yeah.
Tulikuwa na contract haijaterminatiwa, so ilikuwa ina restrict kuperform ama kurecord, but nilimaliza. Right now niko nafanya job.
Wow. Okay.
Ndo nasema this year nimerelease sahii, saa nimeachilia ngoma a week ago inaitwa Usiende Mbali, Sitaki Uende na Vega after Mapito. So sahii niko game na tena very soon next week naachilia job.
Okay, umesema ulikuwa kwa management, alafu sasa uko kwa management gani? Labda mtu anakutazama mara ya kwanza, tuweze pia kujua uko kwa management gani?
Nilikuwa kwa management before hiyo nasema ilinipea issue, ilikuwa inaitwa Million Sounds.
Yes.
Tukamalizana nao vibaya, but all in all vitu watu huongea, so tulimaliza tukasort. Saizi niko kwa management moja pia hapa home nyumbani inaitwa CF. Yeah.
Na ukifeel, cause wewe ni msanii mkubwa Bungoma County. Let me say to Western, you are the Luhya princess.
Ah, hey.
Luhya princess.
The Western Prince, yeah.
Western, the Western princess.
Yeah.
Unajua nikisema Luhya princess, Nekesa.
Wanarify wenzangu.
Okay, muziki. Let me say muziki let me say management inasaidia wasanii.
Management inasaidia juu unacheki kama uko home, tuseme if you are an artist, juu sisi wengi hatujatoka hivyo. So ukiona una balance job zako, management inasaidia big time sana. Juu saizi tuko kwa zile struggles za life, at least pia ujue utakulaje, utalipaje nyumba, kodi zako, mabills.
Yes.
So unapata management ina come in such a way that inasimamia projects na pushing and all that. So unakuwa na humble time ya kujitafutia, na huku kazi yako ya mziki unaachia studio na management manze. Yeah. Imetusaidia sana.
Okay, na relationship uko na mama?
Mama niko naye bana. Hiyo acha
Unaweza mtaja? Tunaweza mpigia simu. Unaweza tu
hiyo maneno ya Pluto achana nayo, watu wanajinyonga bana. Mama yako anajijua mali yako.
Aha. Aha. Unaweza mtaja tu jina.
Umemwona? Naweza mtaja, wewe unamjua anaitwa Happy. Yeah.
Wow.
Tulia.
Guys, ni Jubal Classic kama sijui Jubal 254 cause umefungua YouTube ingine.
Yeah.
Oops, umefungua YouTube ingine.
YouTube. Niko na YouTube mpya. Hiyo ingine ilikuwa inaitwa Jubal 254. Watu wangu hiyo to subscribe. Though you can watch the content huko, sikutoa content yote, niko na reasons pia based kwa hiyo story ya management. Ilibidi nifungue channel mpya inajiita tu Prince Jubal.
Yeah.
Yeah, hapo ndo na subscribe unanipata. Follow me on my page.
Andika tu Jubal peke yake.
Guys, tafadhali team Blessed Media Show, please.
Yeah man.
Fika pale alafu just comment team Blessed Media Show, atajua ni mafans wetu wamemfollow.
Si ndio?
Alafu the last question, wewe ukiona muziki imekusaidia tangu uanze?
Yeah, imenisaidia because kuna tunaweza jivunia ni ati mziki imefanya, okay, kuangalia with our background na nini.
Yes, kitu unaweza jivunia kwa muziki.
Sasa hata mimi naweza nikisema pale county naweza ingia onana na mheshimiwa fulani, naweza pata kuna hizi favors tu through music nimepata, na imenipanulia njia mingi tu, na imenisaidia pia kimaisha, pia imenisaidia pata tunaenda shows, at least tunaingiza siku hizi look si kaa pale kitambo, at least we making a living out of it sasa.
Okay, nashukuru kwa wakati wako.
Yeah man, it's okay, it's okay bro.
Okay, thank you so much.
Kwa sawa sana.
Guys, amekuwa Jubal Classic. Next time tutakuwa na msanii mwingine. Kumbuka Blessed Media Show ni show nambari 1.